Tunakutana tena siku ya leo nzuri kabisa kwenye Golden Time ya MSG TV, na siku ya leo nipo hapa na msanii wa Singeli, tupo ki entertainment zaidi. Tutapiga naye story kuhusiana na muziki husika ambao anaofanya. Kama nilivyokuambia, anafanya muziki wa aina ya Singeli. Jina lake ambalo anajulikana sana ni G Town, lakini almaarufu kama Jita, ndo nitakuwa naye siku ya leo. Lakini kumbuka kipindi hiki utaongozewa nami Peter Johnson, ama unaweza kanita Lexa, utakuwa umefanya vizuri sana. Kubwa zaidi ambalo nakukumbusha wewe mtazamaji wangu ni kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia kushare linki kadri uwezavyo ili watu waweze kuona tunachokifanya. As I told you kwamba nipo na Jita ambaye ni msanii wa muziki wa aina ya Singeli. Tutapiga naye story siku ya leo hapa. Jita, mambo vipi?
Ah, safi tu kwema.
Kwema, nakuona bana.
Ah, mimi niko poa tu. Niko poa.
Okay. Basi mimi nikwambie feel free, jisikie huru kabisa siku ya leo au vipi?
Yaani niko poa, najisikia nipo huru sana sababu ni vitu vya kisanii ambavyo mimi si vigeni kwangu. Kwa hiyo nipo huru, yani niko shangwe sana.
Okay. Okay.
Unajua tu wewe.
Na jambo zuri zaidi ni kwa sababu tunazungumzia kitu ambacho unakifahamu, kitu ambacho unakifanya, kwa hiyo haitakuwa kazi kwako, si ndio?
Sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa, haiwezekani kuwa kazi kwangu sababu ni vitu vingi sana upande wa mziki ambavyo navielewa na navijua, sababu sikuanza leo wala jana wala juzi, mpaka sasa nipo kwenye gemu hii ya mziki.
Okay. Nadhani tuende straight katika kitu ambacho unakifanya. Unafanya mziki wa aina Singeli, si ndio?
Sahihi.
Mziki wa Singeli sasa hivi ni mziki ambao una hit sana. Nadhani ninapozungumzia Singeli hakuna mtu ambaye haujui mziki wa Singeli ni mziki wa aina gani. Na mziki huu umekuwa na mashabiki wengi sana. Sasa wasanii wa Singeli wapo wengi ambao wameshatoboa, wameshawini maisha. Je, wewe una mpango gani sasa? Unaamini utatoboa? Kwa sababu wapo wengine ambao wanafanya mziki wa chini hawajulikani, na wewe umeingia katika sekta hii ya mziki wa Singeli na mziki ambao una hit sana sasa hivi. Vipi? Una uhakika kutoboa? Umejipanga vipi?
Ah, mimi hilo nimejipanga nalo vizuri tu na uhakika nitatoboa. Na uhakika nitatoboa tu sababu kwa ngoma zangu ambazo nazoandika au ngoma zangu nazoimba, yani nina uhakika tu kwa sababu nafanya vitu ambavyo na uhakika navyo, nafanya vitu ambavyo navipenda mashabiki. Kwa hiyo na uhakika tu Mola akinijalia naweza nikatoboa muda wowote ule. Yaani swala la kutoboa mimi ni uhakika kwa sababu Mungu anampenda mtu yule ambaye anayependa amani na anayefanya yale anayehitaji yeye. Kwa hiyo mimi nahisi lazima nitatoboa tu, kwa sababu sifanyi kitu ambacho kinachomuudhi Mungu, nafanya kitu ambacho kinachowapendeza raia wenzangu ambao tunaishi au binadamu wenzangu tunaoishi wote pamoja, wanafurahi, wanapenda mziki wangu, wanafurahi wakiniona, wanafurahi nyimbo zangu. Kwa hiyo mwisho wa siku tu Mungu atanijalia, nitaweza nitatoboa tu, hakuna kizuizi chochote, sababu siibi, sifanye nini, simtendee mtu mabaya. Kuhusu hilo na uhakika 100% nitatoboa, na ndio maana nakaza pasipo kurudi nyuma.
Basi tuanzie utugaie story kifupi process ya kufika pale studio ilivyokuwa, kwa sababu tunaona wasanii wengi wanaimba, lakini kitendo cha kuingia studio kimekuwa ni mtihani mkubwa sana kwao.
Yeah.
Hata jinsi tumeona kwamba kitendo cha kuingia studio kimekuwa kwamba ni mtihani mkubwa sana kwa upande wao.
Yeah.
Sasa kwa upande wako wewe, ilivyofika wakati wa wewe kwenda studio ilikuwaje? Ilikuwa ni rahisi sana kwako au ilikuwaje? Yani process zipi ambazo ulizipitia? Ulienda pale ukaaminika kama msanii, wakakuchukua wakakuamini kwamba twende studio, ama ulizunguliwa zunguliwa kwanza ukazungushwa zungushwa kwanza ndo kisha ukaja kuingia studio?
E bwana, kwenye upande wa mchakato wa kwenda studio, hilo lilikuwa ni changamoto kubwa sana. Japo mimi mwenyewe nilikuwa napenda kwenda studio kwenda kufanya kazi, lakini ilikuwa ni changamoto kubwa sana sababu kwamba kuna kwanza, changamoto ya kwanza ilikuwa kwenye pesa, lakini changamoto ya pili wa kunishika mkono ili kwenda pale niweze kufanya vitu. Umeona bwana, kwa hiyo ndio changamoto ambayo niliyokuwa nimeipata. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu, rafiki yangu yule alinisaidia nikafika mpaka kwa Pro Studio. Kufika studio pale, japo si malengo ambayo niliyokuwa nahitaji mimi niyafanye.
Yes.
Baada ya kufika studio, kulikuwa kuna changamoto nyingi sana upande wangu, kwa sababu nilichokuwa nimejipanga nacho pale tofauti na kile nilichokikuta. Fika pale kwanza, naingia tu pale, yani picha linaanza, naingia pale nikakuta biti nyingi sana za singeli. Kulikuwa kuna wasanii wengine wanarekodi, mimi nikawa nimetulia nje hapa nasubiri warekodi. Nasikiliza biti nyingi ambazo zinazogongwa pale ni za singeli, ambazo mimi sijawahi kufanya mazoezi hata siku moja ya kuimba singeli, na sijawahi kuandika singeli, yani wala kufikiria kwamba kuna siku nitaimba singeli.
Wala kufikiria kama kuna siku utaimba Singeli.
Basi nikatulia pale.
Tulia, ikafika zamu yangu nikaitwa. Kuitwa bwana G Town. Nikaingia mpaka ndani. Fika kule, bwana wewe nasikia wewe ni msanii na umekuja hapa na rafiki yako kashalipa hela ya kurekodi tayari. Kwa hiyo mimi nakugongea biti hapa uendelee na kazi. Nikamwambia kabla hujanigongea biti, hebu naomba unisikilize. Unisikilize nyimbo ambayo unayotaka kuimba ili ujue biti utaitengeneza vipi. Kabla huja play biti ambazo tayari zilishatengenezwa. Hebu unisikilize mimi ninachokiimba ili ujue utatengeneza vipi hiyo biti. Basi akanisikiliza, nikaimba hip hop. Kuna ngoma moja ya hip hop ambayo kwa sababu hakuna kitu ambacho nilichokuwa nikikikubali au mtu ambaye niliokuwa nikimkubali mpaka sasa namkubali sana. Tena namkubali sana kama rais wetu Magufuli. Kwa hiyo sasa, kwa sababu mimi ni mwananchi wa chini sana huku, kwa jinsi ninavyomkubali siwezi kumuona na siwezi kuambia kwamba mimi nakukubali, yani ni nafasi kubwa. Kwa hiyo nikaona hebu niandike kama zawadi upande wa Magufuli
Okay, kwa hiyo ukatengeneza ngoma ya Magufuli
kwa sababu ya mheshimiwa.
Okay. Sawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukawa umefanikiwa kurekodi ngoma ngapi? Ngoma ambazo tayari zishatoka ni ngapi?
Ngoma ambazo zilizokuwa tayari zimeshatoka, niseme asilimia kubwa ya ngoma ambazo nilizokuwa nimerekodi si ngoma zile ambazo nilizokuwa nimepanga nirekodi. Ni ngoma ambazo zilizokuwa nimerekodi ni ngoma aina ya singeli, kuna ngoma karibuni 20 na.
Okay, mtazamaji nikukumbushe tu kwamba unamtazama Gita ambayo ni msanii wa muziki wa Singeli na tunaendelea kupigania story kama ulivyomsikia, tayari amesharekodi nyimbo, safari yake mpaka kufika studio ilivyokuwa. Sasa twende.